Kama kumtendea mama mema. Wapenzi zangu, kijana mmoja alijipatia umaarufu, umri wake miaka 14 hivi, alipata umaarufu mkubwa katika kijiji alimokuwa naishi. Umaarufu wake ni kwa kuwa mama yake alikuwa na sura mbaya kuliko wanawake wote wa kile kijiji na vijiji jirani. Yule kijana akapata umaarufu, kijana mzuri, lakini kila anapopita barabarani wanamzomea, shuleni wanamwambia mama yako ana sura mbaya. Wakigombana watoto wenyewe kwa wenyewe, sura mbaya kama mama yake fulani. Akakimbia shule, akawa anajitenga, siku zote anakaa mnyonge. Afanye nini? Lipi la kufanya? Lakini kila alipokuwa anamwendea mama yake, alikuwa anamkumbatia, anambusu, anamtazama usoni mama yake. Anaona hakuna kiumbe kilichopendeza mbele yangu kama mama. Mama ni kama malaika mbele yangu. Anaona maajabu. Kwa nini wenzake wanamtukana, wanamsema vibaya, wanamtwisha sifa mama yake? Siku moja akatoka baada ya kuongea na mama yake, akenda kwa vijana wenzake akitaka kucheza mpira nao, wakamfukuza. Akakaa pembeni, mnyonge, hana la kufanya wallahi. Akapita baba mmoja, akakuta kundi la vijana limemzunguka, limemzingira. Mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya, na wanafurahia, mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya, mama yako ana sura mbaya. Ya Allah, yule kijana akalia, anataka kutoka, akamtazame tena vizuri mama yake. Akapita mzee mmoja katika wazee wa busara pale mjini, akamziwia yule kijana, akachukua kiremba chake akamfuta machozi yule kijana. Akawaambia vijana, naomba mkae chini nyote, nikupeni habari iliyotokea miaka 14 iliyopita. Mnaliona lile banda limeota majani, ilikuwa nyumba yangu mimi, nilimpa mama yake huyu kijana baada ya kufiwa na mume, akae mule. Siku moja amemwacha mtoto anatambaa, akamwacha na chakula. Mama akabeba mtungi kwenda kuchota maji kisimani. Alipofika kisimani akachukua maji, huku nyumba ikawaka moto, moshi mkali. Wakaja wanamume na vijana wenye nguvu na wanawake, walishindwa kuuzima ule moto. Wanasikia kilio cha mtoto mule ndani. Mama alipokuja akasema, mwanangu, akasema mwanangu. Wakamziwia, akakataa, akaingia mule ndani, akauvunja ule mtungi chumbani. Akamwona mtoto ameingia uvunguni, akamchukua, akambeba yule mtoto, akamzingazinga, akamzingira na manguo yake, akatoka naye nje. Kabla ya kufika nje, pala nyumba likamwangukia yule mama hapa kwenye uso wake. Akainama, akamchukua mtoto, akamtupa, watu wakamdaka, kisha wakamvuta miguu yule mama, tayari kisha ungua kichwa, kaungua uso mzima, hana masikio, ana vimatundu, hana pua tena, zote zimeungua. Alikaa hospitali kwa siku kadhaa. Yule mama akawa ndiye shujaa kushinda wale wanamume wote waliokuwepo pale. Akawaambia, wanangu, na kujueni sawa sawa, nilikuwa na baba zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto, Nilikuwa na mama zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto. Nilikuwa na kaka zenu walishindwa kumwokoa huyu mtoto. Lakini mama, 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 kwa mapenzi ya umama na mapenzi ya mtoto aliingia kwenye moto amuokoe mwanae, au na yeye afariki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum.